Upendo ndio umebeba kifungo cha ukamilifu. Anasema aliye na upendo amekamilika, maana Mungu ndio upendo, Mungu ndio kila kitu. Ile sura ya 2 mstari wa 14b anasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Mna nguvu sio za kuvunja mageti, mna nguvu sio za kubaka watu, mna nguvu sio za kufanya wewe ndio dume la mbegu, kila mtaa unataka uwe na mtoto. Hizo nguvu anazosemea mahali hapa ni nguvu za kumshinda shetani, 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 ni nguvu za kushinda wachawi, ni nguvu za kushinda mapepo, ni nguvu za kushinda miungu. Zimekuwa ni ndoa bandia, leo inafungwa, kesho inavunjika, leo wanaolewa, kesho wanaachika. Amani imepotea kwenye ndoa kwa sababu vijana wana maono, hawajajua hata watu wanaweza kuyabeba maono yao wakawaoa hao, hawajataka kumshirikisha Bwana. Roho za majini mahaba, ng'oka kwa jina la Yesu, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka, haraka ng'oka haraka. Aya, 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 ribosi karaboso koromonosa, ribosi kanamana masikorobo, ripapapapapapapapa, ripapapapapapapa, ripapapapapapa, ripapapapapapa, ribosi kanama, rikanabosika, ribosikerebo, aya, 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 raka, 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 achilia, achilia ndoa yako nimeficha, ninavunja hilo agano. Ni mratibu wa maombi wilaya ya Urambo. Namshukuru Mungu kunipa neema ya kuwa mtumishi shambani mwake. Si kila mtu anapata neema hii, na wengine wakipata neema kama hii lakini bado wanaichezea. Unaweza ukafikiri ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mtumishi wa wanadamu. Unaweza ukafikiri ni mtumwa wa Kristo, kumbe ni mtumwa wa dhambi. Kwa nini napata ujasiri wa kusema haya? Kwa sababu ni watumishi wa Mungu wachache sana ambao wanaweza kusimama na Mungu sawasawa na wasiwe na kashfa zozote za uharibifu, hasa tabia ya uzinzi na uasherati. Ni watu wachache sana. Ukiona una neema hiyo, mshukuru Mungu, na sio kwa uwezo wako wala kwa akili yako. Wengi wamekuwa ni wasanii sanii, wengi wamekuwa ni watu tu wa ajabu ajabu. Hata kila anachokizungumza huwezi kukielewa. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia chafu zilizopo ambazo zinawasonga sana. Sio wao, ni roho ya shetani ambayo inawataabisha. Lakini tumeamua kujitoa kwa Kristo kama wimbo unavyosema, nimeamua kung'ang'ania kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba AIC mtuletee wimbo kwa kipande kifupi. Nimeamua kung'ang'ania, nimeamua, nimeamua. Naomba AIC msimame mtuletee kipande hicho, alafu utaelewa ninachotaka kuzungumza. Lakini leo kabla ya mahubiri ni mafundisho, kwa sababu tuko ndani, mahubiri tutapata baadaye. Lakini mwambie jirani yako ni ujumbe mgumu ambao ni mgumu kumeza. Mwambie mwenzako ya kwamba ujumbe unaokuja ni ujumbe mgumu, yes, ni mgumu kumeza, lakini sukuma hata kwa maji utafika tu katika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeamua, nimeamua, amua. Nimeamua, nimeamua, amua. Kuwa mtumishi wa Yesu, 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 kuwa mtumishi wa Yesu. Wo, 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 kuwa mtumishi wa Yesu. Yesu, Yesu, kuwa mtumishi wa Yesu. Wo, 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 nimeamua, nimeamua, amua.
Nimeacha, sirudi nyuma kamwe kamwe. Nimeacha, natarashuka. Nimeacha, sirudi nyuma kamwe kamwe. Nimeacha, natarashuka. Wewe uliyeko juu, juu zaidi, nimekutegemea wewe, usiniangushe Bwana. Wewe uliyeko juu, juu zaidi, nimekukimbilia wewe, usinidondoshe. Wewe uliyeko juu, juu zaidi, nimekutegemea wewe, usiniangushe Bwana. Wewe uliyeko juu, juu zaidi, nimekukimbilia wewe, usinidondoshe. Nimeacha, sirudi nyuma kamwe kamwe. Nimeacha, natarashuka. Nimeacha, sirudi nyuma kamwe kamwe. Nimeacha, natarashuka. Ukiamua kuwa moto, kuwa wa moto. Ukiamua kuwa baridi, kuwa wa baridi. Ukiamua kuwa moto, kuwa wa moto. Ukiamua kuwa baridi, kuwa wa baridi. Ayubu pamoja na mateso yote, pamoja na shida zote, pamoja na kuhangaika, aliamua kuwa wa moto. Ayubu pamoja na mateso yote, pamoja na shida zote, pamoja na kuhangaika, aliamua kuwa wa moto. Hakuwa na hofu moyoni mwake Ayubu, hakuwa na mashaka moyoni mwake Ayubu, hakuwa na hofu moyoni mwake Ayubu, hakuwa na mashaka moyoni mwake Ayubu, maana alijua Mungu yupo, yupo, hakubabaishwa na hizo shida. Nawe amua leo, mpendwa wangu, achana na dunia, dunia inapita. Nawe amua leo, mpendwa wangu, achana na
Haleluya, haleluya, haleluya. Leo unasema kijana na ufahamu, kijana na ufahamu. Na hapa tutaenda kuangalia makundi mawili ya vijana. Tutaangalia kundi la kwanza la kijana mwenye ufahamu. Tutaangalia kundi la pili la kijana mjinga ambaye hana ufahamu, na tutayaona madhara na faida za kijana mwenye ufahamu na kijana asiyekuwa na ufahamu. Tarudia tena, leo tunajifunza somo linalosema kijana na ufahamu. Na katika somo hili tutaangalia mambo mawili. Tutaangalia kijana mwenye ufahamu na kijana aliyemjinga. Lakini pia tutaangalia madhara na faida za kijana mjinga na kijana mwenye ufahamu. Kwa dakika chache tutamaliza somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kulipata zaidi na zaidi, utaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Nenda YouTube channel, basi tutapata live moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ufahamu ni nini?
Darasani. Hatuko kwenye mkutano wa injili muda huu. Wewe unaweza kujaribu, nyosha mkono useme vile unavyoelewa. Watu ufahamu maana yake nini? Karibu.
Asifiwe.
Amen.
Ninavyofahamu neno ufahamu ni uelewa wa jambo au kitu au utambuzi wa jambo au kitu. Amina.
Makofi na vigelegele vingi kwake. Amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Mzee wa maadili.
Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ufahamu ni uelewa wa jambo au mambo fulani. Unapatikanaje huo ufahamu? Unauzwa, unanunuliwa, unafundishwa au unasomewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 28. Naomba watumishi wa Mungu wasogee kwenye maiki. Watumishi wa Mungu mnaweza kunisomea masomo, sogea kwenye maiki. Twende na muda kidogo. Ayubu 28 na mstari wa 28. Mtumishi wa Mungu unaweza kutusomea ema. Ayubu 28 na mstari wa 28. Ufahamu unapatikanaje? Je, unasomewa au unanunuliwa au unapatikanaje? Tusaidie mtumishi wa Mungu. Napenda tusome ili itusaidie kwenda na muda. Nikisoma yote nitawapotezea muda mwingi. Naomba tushirikiane watu wa Mungu, tushike vitabu vyetu vya Biblia. Kama umepata unakamata mic hapo alafu unatusomea.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu.
Ndiyo. Kumcha Bwana ndiyo hekima. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu huo ndiyo ufahamu. Nilikupa ujumbe unaoendelea kwenye mkutano unasema mbeba maono. Na nikakwambia jana, pasipo maono watu wacha kujizuia. Hivi unataka kusafiri kesho, alafu ghafla umekaa unaona picha inatokea ya ajali ya gari, alafu ghafla unajiona uko kwenye jeneza, alafu ghafla watu wengi wako wanakufukia kwenye shimo. Hivi utasafiri hiyo safari? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni nini? Ni maono. Na mwingine anaweza akalala kwenye ndoto wakati wa usiku, anatamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu usiku anaota kuna ajali